Kuja mtindo mpya huwa tunaandika message kifupi, wengine wanasema text, wanaandika kwa kifupi.
Eh, ndio ipo wazi.
Kwa sababu wewe mtu mzima na akili zako unashindwa kuandika kitu kinachoeleweka, kama sio mtoto ni nini?
Ha? Eh.
Ni message gani ambayo ulimtumia mtu afu akakutumia kwa kifupi ukulizika nayo?
Kwani mimi nimemwandikia message ndefu afa anaandika tu P. Umeona saba yake dharau hizo hiyo.
Mhm.
Tukasoma na kuna zile messages za maneno 10, nafikiri wote tunafahamu hapa.
Eh.
Sasa tunaona kuna hili taarifa ifike, si lazima uandike maneno mengi.
Ndio.
Mm.
Ukiandika kifupi tu mtu anaweza akaelewa.
Huyo huyo anayeandika kifupi pia anaweza akaandika kirefu. Kwa nini unajua? Akijua message zimebaki mbili kwenye simu yake au moja, lazima aandike maneno yaliyokamilika yote.
Sasa huu ni ubaili.
Za ndani. Ukiandika kifupi unakamatwa.
Alafu ananipeleka wapi akinikamata?
Unajua unapopelekwaga kamatwa watu.
Sielewi. Kwa hiyo itakuwa
Andika kifupi.
Mimi sijaelewa statement zake.
au nikimwandikia nani?
Alafu ukiandika kifupi
Eh, mwache.
Unakamata.
unakamatwa.
Nikimwandikia nani?
Ah.
Sasa sijajua ni nani ukimwandikia au nani atakuwa amekamatwa. Hiyo tutaijua leo hapa.
Utajua.
Naam. Karibu sana mtazamaji wa FGA TV katika kipindi cha Tea Talk. Na leo hapa bana kuna mambo mengi mazuri ambayo yatakufurahisha na kukuchekesha. Mimi ni Godlisten Michael, lakini
Rose Paul.
Post Master.
nipo na Rose Paul pamoja na Apostle Master. Huyu ni master wa mambo yote. Utakwenda kuyajua leo humu ndani. Mada yetu nasema hivi kwamba kuandika SMS kwa kifupi ni ujanja ama ni ushamba. Utakwenda kufahamu ni nini kama ni ujanja ama ni ushamba, kwa sababu sasa hivi teknolojia imekuwa, watu ni wa kidigitali, wanakuwa wanafanya mambo mengi kidigitali.
Mm.
Imekuja mtindo mpya huu, watu wanaandika message kifupi, wengine wanasema text, wanaandika kwa kifupi.
Eh, ndio ipo wazi, iko.
Kwetu sisi tunaona ni ujanja ama ni ushamba, kwa sababu kuna vitu vingi sasa hivi.
Mm. Yeah.
Ni ujanja au ni ushamba?
Yaani huo ushamba ushamba au ukulima.
Ushamba.
Fresh.
Tunaweza tukasema pia ni utoto.
Utoto.
Yeah. Kwa sababu tuseme ni watoto ndio wanafanya hayo mambo, kwa sababu ni mambo ya kitoto. So, ehe, kwa sababu wewe mtu mzima na akili zako unashindwa kuandika kitu kinachoeleweka, kama sio mtoto ni nini?
Kwa hadi watu wazima watoto. Ha? Eh.
Kwa huo ni utoto.
Ah, sasa hapo sasa tunarudi hata yeye mwenyewe kwa sababu yeye mwenyewe anatumiaga mimi kifupi.
Eh.
Sasa hapa atakuwa kuna vitu anatuficha.
Mm. Mm.
Kama ni utoto, maana yake hadi wewe ni mtoto.
Ah ah, anavithibitisha.
Eh, mimi
Tunaweza
Ah ah, shahidi yake ni nani?
navyo. Navyo.
tukaanza kupakua simu zetu sasa hivi.
Eh, tunaanza kuangalia,
Awe na ushahidi.
Hayo ni ushahidi.
tunaanza kuangalia.
Unajua mambo kwa ushahidi. Kwa akiwa na ushahidi nitakubali.
Tunaanza kuangalia. Mm. Eh.
Mhm. Kwa sababu
Sasa kabla hatujaanza sasa kuchimba ndani kwa ndani.
Mm.
Ni message gani ambayo ulimtumia mtu afu akakutumia kwa kifupi ukulizika nayo au ulishindwa kuelewa? Kwa sababu nimesikia kuna ushamba na utoto.
Eh.
Kwa hiyo ushamba unaweza ukawa ulitumia message ukuelewa.
Kwani mimi nimemwandikia message ndefu afa anaandika tu P. Umeona saba yake dharau hizo ujue.
mtu anakuwa hajisikii kukujibu.
Au mwingine P moja.
Dharau ujue hizo. Eh, yaani P moja. Kwani mimi nimeandika.
Au ila baada ajielezee. Sasa mtu anakuwekea XX. Mimi naelewa nini kwa mfano?
Eh,
Sio wewe ndo mshamba.
Ah ah. Ananiambia XX, naelewa nini?
wote wawili, wote wawili.
Ili iweje?
Sasa unajua nimewambia sasa hivi vitu vimekuwa digitali, si ndio?
Mm.
Mm.
Vitu vimezidi kubadilika, hata maneno ambayo tunayatumia yanakwenda yanabadilika.
Mm.
Mm.
Unakuta neno moja lina maana mbili.
Ni kweli.
Mm.
Kwa hiyo text ambazo tunatumiwa au SMS ambazo tunatumiwa, kuna watu ambazo wameshatengeneza kodi zao, tunasema kodi.
Eh. Eh, kodi.
Wewe master nafikiri utakuwa unaelewa kodi. Kwa hiyo kuna namna fulani ya vijana kuwasiliana.
Kama kawaida. Mm.
Sidhani kama kwa watu wazima wanafanya hivyo, lakini hapa vijana niambia kwamba ni watu wazima.
Eh. Eh.
Watu wazima wapo wanaofanya hivyo.
Eh. Hata watu wazima eh.
Mtu anakwambia labda kama ile nilosema sasa hivi, mtu anakupokea XX HIV.
Mm.
Tena anakuwekea kwa kikubwa. Mtu ukisoma pale utasema XX HIV kwa sababu kaniandikia kwa herufi kubwa XX HIV.
HIV.
Mimi naelewa ni
Mm.
Sasa tukirudi kwako, wewe unaona ni mshamba?
Ah. Mm.
ndio.
Sio ujanja.
Ni ujinga, yaani ni
Kwa nini unasema
Eh?
ujinga, ni ushamba na ni utoto.
kwa nini unasema ushamba, ujinga na utoto? Vyote vitatu.
Sababu wewe mtu mzima mwenye akili zilizotimia, una utimamu kabisa wa akili, huwezi ukaandika mambo kama hayo.
Mm. Mm.
Mtu amekuelezea kitu kabisa kipo, yani kinajieleza, wewe
Lakini
Mm.
unamwandikia kwa kifupi ili iweje?
sawa.
Hatukatai kufupisha mambo, lakini sio kwa staili hiyo. Kwanza tunaharibu lugha yetu.
Mimi naweza nikasema kitu kimoja au kwa unajua Huyo huyo anayeandika kifupi pia anaweza akaandika kirefu. Kwa nini? Unajua, akijua message zimebaki mbili kwenye simu yake au moja, lazima aandike maneno yaliyokamilika yote.
Sasa huu ni ubaili.
Kwa nini asiandike kifupi kama yeye ni master?
Okay, sawa sawa. Huyu kasema tunaharibu lugha yetu, huyu amesema ubaili. Nafikiri kuna ubaili.
Si unaona?
Sasa tukirudi darasani, Kiswahili tunajua ni maneno ambayo tumetoa sehemu sehemu tofauti tofauti. Katika kutoa yale maneno kuna unyambulishaji mule ndani yake. Tukasoma na kuna zile messages za maneno 10, nafikiri wote tunafahamu hapa. Sasa tunaona kuna hili taarifa ifike, si lazima uandike maneno mengi.
Ndio.
Ukiandika kifupi tu mtu anaweza akaelewa.
Yaani neno, yani swala tunazungumzia ule ufupi wa yani neno unalifupisha, sio?
Si ndio shortcut kafupisha?
Sio kufupisha hivyo.
Sasa kesho ndo uandike X H na S.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema ni digitali na utandawazi kukua. Sijui mtazamaji ambaye anatazama anaweza akadondosha komenti yake na akatuambia kwamba je, ni ujanja ama ni ushamba kuandika message kwa kifupi. Lakini tukirudi pale pale kwenye wengine wanasema definition, wengine wanasema maana ya text, ni kuandika short tu ambayo inaeleweka.
Hatujakataa. Ndio, mfano mzuri.
Lakini sasa kwa nyie vijana si mmeshajengeana, kuna kile mnajengeana.
Mfano mzuri, nakumbuka kipindi nipo shule. Ujue mambo ya utandawazi.
Yeah.
Watu wanafunzi mnatumia simu nyumbani, then mkienda shule mshazoea yale maisha ya kuandika XX, sijui P. Kwenye mtihani mwalimu katoa mtihani, mwanafunzi unaandika kwenye essay, unaandika alafu inafikia stage mtu anaandika vile vifupi. Kwenye essay anaweka vile vi XX, yani anafupisha maneno. Mwalimu mpaka anaenda kusahisha, umekosa marks.
Yani imekuwa, yani unajua hiyo imekuwa kama kasumba. Kwa sababu gani? Vijana au watoto sasa hivi wamezoea, akisharudi likizo anachati kifupi hivyo. Hadi darasani kwenye essay anaweza akaandika kifupi.
Mimi sidhani kama kwenye mambo ya serious vijana wanaweza wakafanya vitu kama hivyo.
Unaona? Ha? Hujawahi kuona?
Yale ni maisha ya kijana mmoja mmoja.
Yani
Ukishaenda sasa nakupa kodi. Ukishaenda mgawani baada ya kula maandazi ya mama muuza, soma ule mtihani aliyokupia maandazi. Ndio utajua nini namaanisha.
ndo utaelewa. Kama una mdogo wako nyumbani, mfuatilie kama na yeye anatumia simu. Najua kabisa yani hiyo haipingiki, atakuwa na yeye ameathirika na aka tabia. Mfuatilie kwenye SMS. Wewe jaribu hata kumuomba, hebu naomba simu yako. Ingawa sio vizuri kupunguza mazungumzo ya mtu, wewe muombe tu. Au una imani yeye mwenyewe kashawahi kukutumia hiko kitu.
Ila siwezi nikasema ndio au hapana kwa sababu teknolojia imekuwa. Apostle, tukirudi hapa hapa kwenye mada.
Yes.
Mada yetu hii ambayo tunaizungumzia leo. Kwa hiyo wewe unasema ni ujanja ama ni ushamba?
Ushamba kwa sababu gani? Hivi tunaweza tukafupisha hapa tukiwa tunaongea kitu. Yaani nikakwambia basi kifu kifu
Tunaweza tukafanya kwa mfano. Tunaweza tukafanya kwa mfano.
kifu kwa mfano.
Kwa ile kwa mfano
Yaani hebu tujaribu kuongea kwa kifupi tuone.
Unajua tofauti ya maandishi na kuzungumza ni vitu tofauti.
Sasa kwa nini basi andika neno likamilike.
kila unachokiandika mimi nikiwa nakisoma kuna muda yani ninavyokitamka kimoyomoyo ni kama naongea na mtu.
Ila hao wanatudanganya sana kwa sababu hawa ndo wale ambao wanatumiwa message na wenza wao wanaisoma kama ilivyofika. Yaani za asubuhi akatikaandika za asubuhi. Sasa
Inategemeana na tunavyozungumza.
Ina
Ukituma message labda tulikuwa tumepishana kauli kidogo, hata kama tumeshakuwa sawa au la tumepishana kauli, afu tukaendelea kuzungumza.
mm,
Ndio.
Vile SMS unavyoituma na mimi ndo kuna namna naisoma. Yaani vile unavyoupokea ule ujumbe, labda usinisumbue. Kwa sababu pale ukiangalia tulishapishana kauli kwenye mazungumzo ya nyuma. Ukisema ile usinisumbue, mbona kama ananifokea?
Amna,
mm.
Alafu ukiangalia pia naika kuandikia kifupi ndio unaona ui hataki nimsumbue kabisa.
Eh, huyu yani anaona ananichukulia baridi.
unajua kwenye mazingira ambayo sisi tunaishi kila mmoja na namna yake ya kuwasiliana na mwenzake. Wewe unavyowasiliana na Dio ni tofauti utakavyokuwa unawasiliana na Rose au utakavyokuwa unawasiliana na mimi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri kuna ule ushikaji ama kuna mtu ambaye mnatumia lugha moja ambayo mnaweza mkaelewana.
Mm.
Kwa mfano mtu akikutumia huyu kama alivyosema XX ambayo ni sasa
Sasa.
Kimepigwa marufuku. Utakamatwa.
kwamba bomoa. Bwana, haya ni mambo ya vijana na mambo ya kidigitali.
Ndio.
Leo ni yanafurahisha sana kwa sababu nafikiri kila mmoja amewahi kutumia.
Mm.
Na nafikiri hile ni kwa ajili ya kupunguza labda time, kuchukua muda mrefu wa kutype. Wengine tunatumia hivi mnaita viswaswadu, sijui viswaswadu, sijui wengine wanasema kivunja nini?
Mm. Mm.
Kivunja cha, sijui kivunja nini, mnajua nyie vijana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni sahihi bwana kwa kijana kutumia kwa ajili ya kupunguza muda mrefu.
Mm.
Unajua Kama unatamani kutuma SMS yako ifike sehemu fulani kwa wakati sahihi, unaweza ukaandika tu kwa kifupi kama
Mm.
Lakini uangalie unawasiliana na nani.
hiyo mambo ukatoa
Sasa wewe andika
Sio mambo, mimi
sawa.
ukamatwe.
nakwambia wewe mambo, nishazoea kukwambia mambo, wewe nikwambia mambo unaniambia P.
Rose, mwache andika akamatwe.
Bana, Apostle Master amekuja na kauli yake mpya.
Hatuna msaada na yeye.
Ukiandika
Unakamata.
Kifupi unakamatwa.
unakamatwa. Sasa wewe mtazamaji, sijui unatamani kukamatwa au kuendelea kuandika kwa kifupi.
Ni vile tu unatakiwa uangalie unawasiliana na nani. Kama mimi na wewe tumezoeana, nikwambia mambo unaniambia P au sasa unanikia XX. Basi utakavyowasiliana na mtu ambaye amekuzidi umri au ukiwa unaandika baadhi ya vitu, uangalie huu ujumbe namfikishia nani?
Mm.
Kwa hiyo hapo
Sababu kuna muda mtu unamuelekeza au tunakuwa, si ndio?
Mm.
ndio.
Kuna muda mtu anakuona anasema huyu ni mtu mzima.
Hivi umeshawahi kuwaza kwa nini hata message zile za mtandao wanakutumia kirefu mpaka unaelewa?
Kwa hiyo kile anachokifanya
Kwa nini wasitume kifupi wale?
mpaka mtu anafikia anakutapeli.
Unajua kuna vitu vya muhimu,
Mm. Mm.
Kwa hiyo kutapeliwa ni umuhimu.
unajua ndio maana kuna mtu mmoja nishai kusikia sauti yake akisema kwamba hata kama anajua Kiingereza lakini akifika ATM anachagua Kiswahili ili asije akakosea.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna zile message ambazo zinafika ni muhimu, yaani ni muhimu, inatakiwa ikamilike. Unajua kuna maneno mengine mtu anaweza akaandika kwa kifupi, likaleta maana tofauti.
Mm.
Inaweza kama kuna tatizo leo, lakini kwa kuwa ameandika kwa kifupi ikaonyesha labda ni kesho au ni wiki ijayo.
Mm. Godi, wewe umeshawahi kuandika kwa Kiingereza kifupi? Kifupi kwa Kiingereza?
Naweza nikasema ndio kwa sababu
Neno gani? Hebu taja neno moja.
subiri sasa. Subiri sasa nianze kukutafutia maneno kwa sababu
Ah, sasa unaona bado utakuta.
Tusiende tu mbali. Mtu anakwambia for real, anakuwekea 4 alafu anakuwekea real. Mimi nielewe.
Utaelewa nini?
Unajua hiyo for real tunaweza tukatumia kwa mfano wasanii ambao wanatunga nyimbo.
Mm.
Kuna namna ya kutunga nyimbo, kuandika kwa kifupi lakini ilete maana. Lakini akitamka umesikia for real.
Nimeisikia for real, lakini ukiniandikia pale mimi siwezi nikasema ni for real.
Lakini
Yaani huwezi ukaelewa haraka haraka.
Siwezi.
sema vijana wa siku hizi wanajikuta ni
Au mtu anakwambia tuonane 202.
Mm. Mbili.
Ndio nini? Mimi nasoma 202.
Mbili, 202.
kwamba naomba 200, naomba tuonane, naomba 200.
Sasa wewe umeweza kuidadavua, mwingine haelewi yani.
Au ukiniandikia 202 mimi nielewe nini?
Anaona huyu kanitumiaje namba za simu nusu? Huyu kanitumiaje namba za simu nusu? Mm.
Au namba ya kiatu.
Sawa, kwa hiyo mnawashauri vijana wenzetu waache kuandika kwa kifupi.
Si unaona?
Kwa kweli waache.
Katu.
Yaani usisubutu.
Lakini tunakubaliana hapa. Mnaposema katu na nyinyi hamtumii.
Ndio, kwa sababu sisi hatuwezi kutumia. Kwa sababu gani unajua? Mtu kwanza akitumia kifupi, piga 0001, piga simu, hiyo ni polisi. Unajua kukamata.
Kwanza anaharibu lugha bwana.
Anaharibu lugha ya Kiswahili.
Kwenye kamusi hakuna kitu 202.
Lakini unajua katika kuharibu lugha ndo maneno mapya yanagundulika.
Ni lugha gani? Hatukatai sheria zimewekwa ili zivunjwe, lakini tunaangalia tunapovunja.
Atakamatwa. Mbona hutaki kunielewa?
Bwana we.
Sheria zimewekwa ili zivunjwe, ila angalia unapovunja. Kwa sababu kuna mambo yatakukuta, hamna mtu ambaye atakuwa na msaada na wewe.
Hatukutoi sisi Central.
Hakuna mtu wa kukutetea. Bwana, sheria zimewekwa ili zivunjwe, lakini hapo mwingine anakwambia hatukutoi Central.
Mm. Central. Hizo za ndani, lakini za ndani.
Za ndani ndani amekuja nazo master, hayupo na kodi zake hapa, anazidi kudondosha madini.
Ndio, ndio, ndio.
Mimi leo nimefurahi kwa sababu ndugu zangu hapa au vijana wenzangu wanakana kwamba hawatumii maneno mafupi wakati wana type SMS.
Mm. Mm.
Lakini mimi sina uhakika, bado naendelea kuwachunguza. Yaani hapa yenyewe nikitoka inabidi sawa.
Mimi nimekupa ruhusa, mambo kwa ushahidi.
Mm.
Nikitoka hapa naanza kukagua simu ya mmoja mmoja kwa sababu na uhakika Apostle anaweza akawa alishatuma ama Rose hapa alishaitumia mtu yoyote hiyo, lakini anasema tusitumie, ajitokeze.
Ajitokeze kwenye comment.
Mm.
Alafu pale atagi Rose au
Mtagi, mtagi.
Aeki kabisa na screenshot.
Tap.
Tuone.
yaani screenshot ile message.
Ah.
Mimi naweza nikawa wa kwanza kutagi na kutuma
Mm.
Na ushahidi wako.
hiyo na ushahidi.
Ili tuone sana. Mm.
Sawa bwana, asante sana mtazamaji wa FGA TV kwa kuwa nasi tangu tumeanza mpaka tumefika hapa. Na hii ni Tea Talk, lakini pia nilikuwa na
Rose Paul.
Post Master.
mimi ni Godlisten Michael, nikutakie wakati mwema, tukutane next time.